Swali langu kubwa ni kwamba hizi doria zinazozungumzwa na serikali zinaendeshwa wapi? Mbona mashambulizi ya wanyama hawa hasa tembo ni makubwa kiasi hicho? Je, huyu TAWA ambaye kazi yake ni kupambana na hawa wanyama kuwadhibiti wasiingie kwa wananchi, ametengewa bajeti kiasi gani? Fedha zilizotengwa katika hiyo doria, kwa sababu doria lazima uwe na pesa, lazima uwe na fedha, lazima uwe na magari, lazima uwe na mafuta, lazima uwe na vifaa. Sasa hawa tembo tunaenda kupambana nao kwa namna gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaitaka wizara ituambie leo lini itakomesha tatizo la tembo kwa wananchi ambao wanahangaika nalo kila siku. Watu wanauawa kila leo. Kipaumbele chetu ni nini? Lazima wizara leo ituambie namna inavyoenda kushughulikia jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo la migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi hii kila mahala, wahifadhi, wakulima, wafugaji wanapigana kila leo, kila leo wanapigana. Na baadhi ya watendaji wa serikali wamegeuza mtaji wa haya mapigano na hawako tayari kuona haya mapigano yamekwisha, kwa sababu wamegeuza kuwa mtaji unaowapatia fedha, wamegeuza kuwa ATM. Kwa hiyo migogoro hii hawako tayari migogoro iishe. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, swala la mipaka na alama zinazoonekana kwenye hifadhi zetu tumekuwa ni wimbo wa miaka nenda rudi. Maeneo mengi hayajapimwa, alama hazijawekwa, mipaka inayotenganisha shughuli ya wananchi na shughuli za wakulima na wafugaji. Wataachaje kugombana na kupigana? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni utanuzi holela wa hifadhi. Kumekuwa na utaratibu tu, watu wanaweza kutanua tu, ukasitukia tu GN imetangazwa ambayo sio shirikishi. Maeneo yanatanuliwa, maeneo ya wafugaji yanachukuliwa, maeneo ya wakulima yanachukuliwa. Migogoro itaisha lini? Lakini lingine ni maeneo mengi ya wafugaji yanageuzwa kuwa hifadhi, yanageuzwa kuwa WMA. Wafugaji kila leo maeneo yao yametaifishwa. Migogoro itakwisha lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukamataji holela wa mifugo. Mtu anakamata tu mifugo, inakamatwa kiholela, inauzwa kiholela, na wananchi wamelalamika muda wote. Mifugo mingine inafungiwa bila maji, bila malisho, mpaka inakufa. Sheria za mifugo zipo zinazozuia hayo, lakini watu wanavunja sheria makusudi kwa kisingizio cha uhifadhi. Haya mambo yatamalizika lini, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wananchi wakawa kwenye hali nzuri? Na mahusiano yatapatikana lini kama wengine wanashinda kesi mahakamani? Kama wafugaji zaidi ya ng'ombe 6,000 wameshinda kesi mahakamani, lakini hazijarejeshwa mpaka leo. Mahusiano utayapata wapi ya wakulima na wafugaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, faini kubwa zinazotozwa hasa kwa wafugaji, ng'ombe mmoja kutozwa faini ya shilingi 100,000 ambayo hata kwenye sheria haipo. Leo mwenyekiti atuambie wa kamati, atuambie mwenyekiti wa kamati, hizi faini Wizara ya Maliasili wanaitoa wapi ya kutoza 100,000 ng'ombe mmoja ambayo ni karibia 30% ya thamani ya ng'ombe? Gari likipata shida, gari basi la milioni 300 likipata matatizo litatozwa faini ya shilingi 30. Basi la milioni 300, ng'ombe wa shilingi 500,000 anatozwa faini ya shilingi 100,000.
Taarifa mwenyekiti.
Kama hatutaki mifugo nchi hii, si tuseme, kuliko kuwanyanyasa wafugaji kiasi hicho, kuliko kuwaonea wafugaji kiasi hicho.
Taarifa.
Sheria za mifugo ziko vizuri, Animal Disease Act iko vizuri, the animal welfare iko vizuri, kanuni
Taarifa, Mheshimiwa Getere. Mheshimiwa Luhaga.
Taarifa mwenyekiti.
zinazozuia manyanyaso haya ya mifugo ziko vizuri. Kwa nini sheria zinazoangaliwa ni za ufisadi, ni za uhifadhi tu, na sheria za mifugo zikitelekezwa?
Mheshimiwa.
Leo mwenyekiti wa kamati atuambie manyanyaso hayo yanafanywa chini ya misingi gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji wetu wamekuwa wakipata shida kubwa maeneo mbalimbali. Nenda huko Irunde kule Kigoma, nenda huko Mwanduhubanu, nenda huko Kisesa jimboni kwangu kule mpakani mwa hifadhi, manyanyaso ni makubwa. Nenda huko Serengeti, nenda Tarime, nenda hata huko Mbarali majuzi hapa. Wakulima unafika msimu wa kilimo wanaambiwa ondokeni hapa. Mambo haya hayakubaliki. Mwenyekiti atupe maelezo ya kina juu ya masuala haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mfumuko wa bei. Swala la mfumuko wa bei. Swala la mfumuko wa bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiendelea kupokea taarifa za kwamba eti mfumuko wa bei umesababishwa na COVID-19, eti mfumuko wa bei umesababishwa na vita ya Ukraine na Russia, tukakubaliana na hayo, mfumuko wa bei unaowatesa wananchi wetu hatuwezi kuutatua.
Mfumuko wa bei kwa sehemu kubwa, mimi nakubaliana na hizo sababu, lakini sababu kubwa za mfumuko wa bei kama nilivyosema, sababu kubwa za mfumuko wa bei tumezitengeneza sisi wenyewe, na kama tumezitengeneza sisi wenyewe, tuondoe mfumuko wa bei sisi leo katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumuko wa bei wa nchi hii umesababishwa na mambo makubwa mawili. Moja, usimamizi dhaifu wa sheria. Pili, usimamizi hafifu wa sera za fedha. Mambo mawili tu. Usimamizi dhaifu wa sheria, usimamizi dhaifu wa sera za fedha. Nasema hayo kwa sababu gani? Huwezi ukacontrol mfumuko wa bei kama huwezi ucontrol mfumuko wa bei kama unaweza kufanya malipo, kama usimamizi wako wa bajeti hauko sawa sawa. Unaweza kufanya malipo ambayo nje ya bajeti bilioni 350. Bilioni 350 tumemlipa Symbion, fedha ambazo hazimo kwenye bajeti. Huwezi kupata utulivu wa inflation katika mazingira ya namna hiyo. Lakini pia kama huwezi kupeleka fedha zilizopangwa kwenye maeneo husika, hasa kwenye sekta muhimu kama ya kilimo. Jana tumeambiwa mpaka Februari hii 17% tu ya fedha zilizopelekwa. Utacontrol vipi mfumuko wa bei? Lakini pia kuingia mikataba mibovu. Unaingia mkataba mbovu kama mkataba ulioingiwa wa TRC pamoja na CCECC wa trilioni 6.34, mkataba ambao una hati, una mashaka, una malipo yenye mashaka ya zaidi ya trilioni 1.7, alafu ukategemea kwamba utapata utulivu wa fedha nchini, alafu ukategemea kwamba eti utacontrol inflation. Haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera za kodi, ukawa na sera za kodi hapa. Tumekuwa na sera za kodi za mpaka unawasamehe, unaenda unawasamehe wawekezaji mahiri, unasema hawa ni wawekezaji mahiri, ukawasamehe kodi zote, kodi ya VAT, kodi ya corporate tax, zote umewasamehe. Alafu maskini akaendelea kutozwa kodi zote zinazotakiwa kodi mpaka tozo. Lakini tajiri huyu ameambiwa kwamba huyu amesamehewa kodi, alafu ukafanikiwa kwa nchi yenye upendeleo huo usiweze kuwa na inflation katika ukacontrol inflation katika mazingira hayo.
Taarifa, mwenyekiti.